Hello, habari yako siku ya leo, ninakusalimu usiku wa leo, maana ni usiku saa hii. Ninajua mahali popote ulipo, hata kama unanitazama mchana, ninakusalamia tu na nimekuletea habari njema. Mahali popote ulipo, nimekuletea habari njema ya kwamba Yesu anarudi. Wachana na dhambi, wachana na dhambi, wachana na matendo mabaya. Wengi wanasema ya kwamba, wengi wamesema oh, Yesu atarudi, mpaka saa hii hajarudi bado. Wengi wanasema hizo ni promises ambazo ni za uongo, ahadi za uongo. Lakini mimi nakwambia kwamba wakati tarumbeta italia ndio utajua ni ukweli. Unaona ni the rich man and the poor story ambayo kama umeisoma hiyo, unapata wakati walipatana mbinguni, unapata mmoja the poor ako katika kifua cha Abrahamu na yule ambaye alikuwa tajiri yuko jehanamu. Anamwambia yule maskini ya kwamba nihurumie, nisaidie, hata kama kwa tone la maji tu. Lakini anamwambia kwamba hakuna uwezo, sina uwezo wa kukupatia hata tone la maji, maana kuna mipaka kati yetu na nyinyi. Kumaanisha jehanamu na mbinguni kuna mipaka ambayo iko mahali pale. So huyu ambaye ni tajiri anamwambia maskini, hao ni watu wawili ambao walikuwa hapa duniani. Huyu tajiri alikuwa anaona maskini ni kama mtu ambaye hafai. Alikuwa yule maskini alikuwa kwa nyumba ya huyu tajiri, alikuwa anakula chakula ambacho kimeanguka chini. Ninaeleza tu kwa njia ya kueleweka, uelewe tajiri na maskini. So huyu tajiri chakula ambacho kingeanguka chini ndio huyu maskini angekula. Lakini baada ya kukufa kwao wakiwa juu, wakiwa kwa Mungu, unapata tajiri alijikuta akiwa jehanamu, naye maskini alijikuta akiwa upande wa Mungu. So tajiri alitaka msaada, maana moto na kiu ilikuwa jehanamu na iko. Hata wewe ujue ya kwamba iko. So alimuomba hata tone la maji tu. Lakini huyu maskini anamwambia kuna mipaka, siwezi kukufikia. Ni mipaka ambayo mtu hawezi fika pande nyingine. Ni kama shimo kubwa, huwezi vuka. So huyu tajiri akaona huruma sana, akaona haezi taka watu wake ambao wamebaki hapa duniani waweze kuteseka jinsi anavyoteseka. Akaambia huyu maskini, akaambia Abrahamu, maana huyu maskini alikuwa amelala katika kifua cha Abrahamu. Akaambia Abrahamu, ambia tuma huyu ama tuma mtu kule duniani akawaambie watu wangu ya kwamba waachane na dhambi, akawaambie jinsi huku kuliko. Lakini Abrahamu alimjibu akimwambia kwamba hata nikatuma nani hawatamsikia. Maana tayari kule chini kuna watu ambao wanawaonya waachane na dhambi lakini hawasikii. Hawa watu ni sisi. Hawa watu ni watumishi wa Mungu wa kweli, wale ambao wanatangaza neno la Mungu kwa kweli, ambao tunaleta habari kama hii, tunakuambia wachana na dhambi, unachukulia ni kama ni mzaa, unachukulia ni kama maybe wewe kama unanijua unaona huyu hana kitu ataniambia maskini, huyu hana. Huyu ambaye unaona hana kitu ya kukuambia ako na Mungu. Na Mungu anatumia vyombo ambazo ni dhaifu ama viumbe ambazo ni dhaifu kuviaipisha viumbe ambavyo vinajifanya kuwa ni kubwa na kujiletea sifa kwake. So Mungu anatumia watu ambao wadogo sana kukuletea ujumbe kama huu, nikikwambia tupu wachane dhambi. Kaa kama umeolewa, kaa kwa ndoa yako, wachana na usherati. Kama hujaoa, waacha kutangatanga huku wanawake huku wanaume huku nini nini. Wachana na mambo na pombe, wachana na mambo na madharau, wachana na chuki kwa kazi, wachana na chuki kwa kanisa, mahali unahudumu, wachana na chuki. Mahali popote unapotembea, wachana na chuki. Wacha kufanya watu wakosane, watu waweze kupigana. Tubu dhambi zako, maana Yesu anarudi. Maana niko na ufunuo ambao Mungu alinipatia.
Maana maandiko inasema kwamba siku ya kurudi kwake Kristo atarudi kama mwizi. Hakuna yule ambaye anajua saa wala nyakati. So mtu asikudanganye Yesu anarudi kesho ama Yesu anarudi leo. Hakuna yule ambaye anajua saa wala nyakati. The same same way, hakuna yule ambaye anajua saa wala nyakati ya kukufa kwake. Na Biblia inafundisha kwamba wakati tarumbeta italia Yesu akirudi, na nitashinda nikirudia hii ili kufika kwa masikio yako vizuri. Wakati tarumbeta italia, ile neema ambayo ilikuwa ya kusamehewa dhambi itakuwa imeisha. Maana kesi itakuwa tayari ni kama ishaamuliwa. Yesu atakuwa ameshuka. Hautatubu saa hiyo, hautaanza kusema nisamehe saa hiyo. Masaa yako ya kuomba msamaha na kutubu dhambi zako ni saa hii wakati ninakuongelesha. Ukimaliza kusikiza hii, kumbuka ile dhambi ambayo umeitenda na utubu. Mungu aweza kukusamehe na atakusamehe. Maana wengi ambao wanasema kwamba Yesu amekawia kurudi, wacha nikule raha ama wacha niendelee na dhambi ambazo nazitenda. Wacha nikwambie, haujui saa wala nyakati ya kukufa kwako. Na hata wala wakati Yesu atarudi, Biblia imesema wakati Yesu atarudi, hata wala ambao walikufa watafufuka na kupewa mwili mpya, na kila mmoja atahukumiwa kulingana na matendo yake. So kama utakufa kesho, God forbid, kukufa sio portion yetu, sio portion yako kwa wakati huu. Utaishi miaka mingi ambayo Mungu amekuandalia katika maisha yako. Lakini hakuna yule ambaye anajua saa wala nyakati. Unaweza kufa kesho, ninaweza kufa kesho. Na hiyo kesho nikikufa, nitakuwa nimetubu kweli? Maana nikikufa kesho ama ukikufa kesho ama mtu akikufa kesho na hakuwa ametubu dhambi zake, wakati tarumbeta italia Yesu akirudi, atahukumiwa kulingana na mahali aliachia. Atasema ati oh, mimi nilikufanga nimekaakaa huku chini nisamee. Hakutakuwa na hiyo nafasi. So nafasi yako ya kutubu na kumkubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako ni saa hii tu. Mungu ananipatia hii neema. Huu ni usiku kabisa, usiku wa manane. Mungu ananitumia huu usiku nikiwa katika maombi, sauti inaniambia hapana, ongelesha watu wangu jambo. So ninakufikishia ujumbe usiku wa leo. Nataka ukubali Kristo kama mwokozi wa maisha yako, maana hujui saa wala nyakati. Na kama uko tayari, ni rahisi sana. Utarudia haya maneno nyuma yangu na utaamini. Ni imani. Kujua ya kwamba Mungu wako na Mungu anaishi na Mungu anasamehe ni imani. Hata wakati unatubu dhambi zako, unaamini nimesamehewa, na inakuwa hivyo hivyo. The same same na ukiwa mgonjwa usiku huu wa leo ama siku hii ya leo ukiwa unanisikia, ninakutangazia uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe uamini. Ukishaamini lile jambo ambalo nimekuambia, nimekutamkia, maana limetoka katika Mungu. Ukishaamini inakuwa hivyo. Watu hawaponi na kukombolewa kwa nguvu za mchungaji. Watu wanapona na kukombolewa kwa imani ambayo wako nayo. Maana mahali popote Yesu aliponya mtu katika maandiko, hata yule mwanamke ambaye alitokwa na damu, wakati alimkuza pindo la vazi lake, la nguo yake, unaona Yesu akimwambia kwamba wewe mwanamke, imani yako imekuponya, enda. Hata Bartimayo kipofu, wakati anaamini na kumuita Yesu mwana wa Daudi, ni rehemu ili nipate kuona. Yesu anaona imani yake, anamwambia imani yako imekuponya. Kuna yule ambaye alikuwa amebebwa kwa kitanda, najua umesoma hiyo story vizuri, akakuwa amepitishiwa katika dari la nyumba. Yaani Yesu alikuwa na mkutano mkubwa, hao wakakuja na mgonjwa akiwa katika kitanda. So juu ya umati na hakuna njia ya kumfikia Yesu, walipanda juu ya mabati na huo mwili wa huyo jamaa wakatopoa juu. Niseme kama ni mabati wametoa, wakatoa juu mabati, wakashukisha yule mgonjwa wao mpaka akamfikia Yesu. Yesu anamwambia amuka, kupitia imani yenu, kupitia imani ya wale ambao walimleta, maana waliamini akifika pale atapona. Kupitia ile imani yao akakombolewa. So wewe pia, hata uende kwa mchungaji yupi, hata uende kimataifa, Hata uende wapi, bila imani hautapata majibu yako. Ni kuamini. So usiku wa leo nataka uamini, ama siku ya leo kama unanitazama mchana, nataka uamini ya kwamba umeokoka kwa kurudia haya maneno nyuma yangu, na itakuwa hivyo, na Mungu atakutendea miujiza, na Mungu atakutendea mambo makubwa, na utaurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo kama unanitazama, rudia haya maneno nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo nimekuja mbele zako, nimekubali ulikufa na kufufuka ni kwa ajili ya dhambi zangu. E Bwana, vuta jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Bwana, na nimeokoka. Sema amen. Amen. Wacha nikuombee tu. Bwana majeshi, nasema ni asante kwa huyu ambaye amekubali na kukiri ya kwamba ulikufa na kufufuka kwa ajili ya dhambi zake, na amekubali atatembea katika njia zako, na amekukubali kama mwokozi wake. Bwana, Roho wako akamshukie na kutembea naye kuanzia wakati huu na kumuongoza katika njia za haki, ukamtumia kama chombo cha thamani kwa mataifa na mataifa, kwa kuleta utukufu katika ufalme wako Jehova. Asante Mwokozi kwa hii nafsi. Pokea sifa na utukufu Mwokozi, maana wewe ndiye unayetenda. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Sema amen. Barikiwe sana. Kama umeokoka, kama unanitazama YouTube, Dan Shadan, kama unanitazama TikTok bado ni Dan Shadan. Unaweza nitumia tu ujumbe ya kwamba nimeokoka, na utabarikiwa sana na nitafurahia pia mimi sana. Maana saa hii malaika wamefurahia kwa wewe kupeana nafsi yako kwa Mungu na kumkubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako. So ubarikiwe sana. Namba yangu ni 07992 07992 535 39. Namba yangu ni hiyo. Unaweza follow TikTok, unaweza share na watu wengine. Hii ujumbe ikafikia watu wengi, maana ni Mungu ananitumia na ninaamini ya kwamba sineni mahusia yangu, na nena mahusia ya Mungu. So unaweza share na wengine. Tafadhali usipite hii ujumbe kama hujashare. Kama unapenda Mungu, fanya haki, maana mimi vile Mungu ameniongelesha na mimi nimefanya haki. Barikiwe sana, be blessed. I love you wherever you are. God bless you so much. Thank you.